Nampenda sana tu.
Okay.
Yeah. Ivan hadi namuonea huruma.
Mm.
Yeah, kwa sababu hana pesa.
Okay.
Kama vile mnavyomuona yupo kama hayupo.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naomba watu kumsupport, waweze kumsupport, waweze kupata hela, waweze kufunga ndoa na mimi. Kwamba nampenda. Yeah.
Habari gani mtazamaji wa TWM Media, kwenye mic na mimi hapa Omar Mustafa, nyuma ya kamera akiwepo Mr. Nigama, na upande wangu wa kushoto nipo na sister anaenda kujitambulisha kwa majina ili tupate kufahamu hapo kwa
Yeah.
majina ni
Miss Diana.
Miss Diana.
Mm.
Kwa nini wewe
Si jina tu lakini.
Okay, na tungependa kufahamu jina lako na asili labda unaitwa nani?
Diana hiyo.
Ni na nani vipi unaitwa Diana Ezingere au
Diana Rashidi.
Okay. Diana Rashidi ni mkazi wa kijiji gani?
Mimi Kide.
Kibiti.
Mm.
Na anajihusisha na kazi gani?
Hamna.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mtoto wa nyumbani au vipi?
Yeah.
Okay, vipi ushapata baada ya kupata mtoto au kuingia kwenye ndoa kabla ya haya mahusiano yako ambayo unayo kwa sasa au vipi?
Hamna.
Okay. Na tungependa kufahamu, maana tuanzie kwanza kwenye point ambayo imetujia usiku wa leo, ni kwamba tumeona picha zako nyingi ukitamba na Vanny Boy ambaye ni msanii wa Girls Dance na Fair, na tungependa kufahamu kwanza kitu hicho kipoje, labda hicho upande wako.
Kipo serious kweli, yani mimi kiukweli nampenda.
Okay.
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho kilikushawishi kuingia kwenye mahusiano na Vanny Boy?
Jamani, kwani si ni mzuri?
Okay.
Yeah, yani ni kijana anavutia na yani hata wewe mwenyewe ukimwangalia, yani yeah, ni mzuri.
Okay. Na mara ya kwanza kukutana na Vanny Boy ilikuwa na ilikuwa maeneo gani?
Mimi nilisambaza picha zangu kwa madensa wote, ambaye atakayejitokeza wa kwanza tunapita naye.
Okay.
Kwa hiyo yeye ndo akajitokeza, ndo nikaamua nipite naye hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Wewe Vanny Boy alijitokeza kuwa mimi nampenda Diana wala. Au ukakubalia au vipi?
Ndio.
Okay. Na ningependa kufahamu ni neno gani ambalo alitoa la kwanza baada ya kukutana na wewe?
Mimi ndo nilimwambia
Ulimwambiaje?
kwamba nampenda. Yeah.
Okay. Tungependa kufahamu mna muda gani kwenye mahusiano yenu?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Yeah.
Na mwezi mmoja, kitu gani muhimu ambacho mshafanya kwenye mahusiano yenu? Birthday, muda zawadi.
Zawadi yangu atanipa kwenye sikukuu ya wapendanao.
Okay.
Yeah, atanipa na mimi nitampa pia.
Kwa hiyo tuwategemee kuona kwenye siku ya wapendanao ambayo ni Valentine's Day.
Yeah.
Okay. I wish itakuwa siku ya kipekee kwa upande wenu. Ningependa kufahamu kwanza itakuwa siku iliyoje kwa upande wenu labda.
Yeah, itakuwa siku special sana.
Okay.
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho utazingatia sana, maana ni siku ya wapendanao na kuna kitu muhimu ambacho mtu anazingatia sana kwenye siku ya wapendanao kama zawadi. Nafikiri unaweza ukampa zawadi gani wewe kama Diana kumpa mtu wako ambaye ni Vanny Boy?
Vitu vingi tu.
Okay.
Yeah.
Kama kitu gani?
We nawe, mbona mnaopa sana? Vitu vingi tu jamani, sio dini vitaji. Nyinyi wenyewe mtaviona huko huko.
Sisi unahitaji kimoja kama vile surprise hapo mpaka kwenye Valentine's Day.
Hamna atajua, maana nikisema nitamke, yani itakuwa imeharibika.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, pia tungependa kufahamu maisha ya Diana hapa nyumbani, nini anaishi na familia ikoje kama hivyo.
Sisi tuko simple tu.
Okay.
Yeah.
Kabla ya kuingia kwenye mahusiano haya wewe na Vanny Boy, ushawahi kuwa na mahusiano mengine?
Ndio.
Mahusiano gani?
Nilikuwa na mahusiano na kijana fulani anaitwa Chido.
Okay.
Baada ya kunichiti nikaachana naye.
Okay.
Yeah.
Baada ya kuchitia ndo ukaona Vanny Boy ni mtu vipi? Unategemea Vanny Boy aweze kuchitia au vipi?
Vanny Boy hawezi akanichiti kabisa.
Kwa nini?
Maana kishapenda napenda kweli.
Of course Vanny Boy akishapenda anapenda kweli.
Yeah.
Kivipi labda?
Hivi kwa jinsi unavyomuona Vanny Boy ana mambo mengi.
Vijana wana mambo mengi, alafu ukizingatia na kazi ya udensi, kwa hiyo lazima atakuwa na nani sana.
Ndio kashafika sasa, kwa hiyo vitu hata viwezi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ndio unamsubiri au vipi?
Mm.
Okay, ulisema kwamba ulitoa taarifa kwa wadensa wote kwamba ambaye atajitokeza unapita naye.
Kozi Vanny Boy akawa wa kwanza kujitokeza. Je, kukijitokeza mwingine ambaye yupo tofauti na Vanny Boy, upo tayari kuingia naye kwenye mahusiano au vipi?
Hamna, maana huyo ndio nilikuwa namhitaji, kwa hiyo nimeshampata.
Okay.
Yeah.
Na tutegemee kitu gani kwenye mahusiano yenu wewe na Vanny Boy?
Kitu kizuri tu.
Okay.
Yeah.
Kama ndoa nini? Okay, na pia umejipangaje kuhusu kuingia kwenye ndoa na Vanny Boy?
Sisi ndoa yetu ni tarehe mwezi wa 3 tarehe 15.
Okay.
Yeah, ndio ndoa yetu hiyo tumeandaa.
Kozi mkitoka kwenye Valentine Day kupindwana nini mnaingia kwenye ndoa au vipi?
Ndio.
Okay, na umejipangaje kuhusiana na ndoa yenu?
Kikweli Rayvanny hadi namuonea huruma. Yeah, kwa sababu hana pesa.
Okay.
Kama vile mnavyomuona yupo kama hayupo. Kwa hiyo nilikuwa naomba watu kumsupport, waweze kumsupport, waweze kupata hela, waweze kufunga ndoa na mimi.
Okay.
Yeah.
Na ni upendo pekee ambao ulionao, na unajua Vanny Boy ana pesa nini, ni mtu ambaye hajui, lakini kwa upande wako umeamua kuishi naye. Labda ni kitu gani ambacho kimekushawishi sana kwenye mahusiano yenu, labda maana ni kitu ambacho wanawake wa sasa hivi hawawezi kufanya. Upande wako nimeona imekuwa tofauti sana. Nipende tuelezee kidogo kuhusiana na kitu hicho.
Mimi yani imetokea tu hiyo hivyo, maana mimi mwenyewe ndio nimependa niolewe kwa sasa hivi.
Yeah.
Maana si unajua kukaa nyumbani sio vizuri.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo umeona kuolewa, kukaa nyumbani sio vizuri, ukaamua uolewe au vipi?
Ndio.
Pia kuna swali ambalo niliuliza kwamba ulitoa taarifa kwa wadensa wote na ambaye alijitokeza ni Vanny Boy. Je, kujitokeza mwingine ambaye yupo tofauti na Vanny Boy, una uwezo wa kumkubalia kuingia naye kwenye mahusiano au vipi?
Hamna, yani nishatosheka na yule yule tu.
Okay. Na ni kitu gani ambacho anakupa leo unasema kwamba mimi Vanny Boy nitoke?
Vitu vingi tu.
Okay.
Jamani, upendo mwingi.
Okay. Upendo mwingi.
Yeah.
Hivi ni kitu gani, labda ni neno gani ambalo Vanny Boy akikwambia kwako hauna kauli kabisa, hauna taarifa wa Vanny Boy?
Hana mwingine zaidi yangu.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu akikwambia ana mwingine zaidi yako kwako, yani unakufa yani.
Yeah, ndio.
Okay, ni kitu cha kupendeza sana. Pia tulipenda kufahamu kuhusiana na ndoa. Unajua ndoa ni kitu adimu sana na ni kitu kigumu sana kwenye maisha ya mwanamke. Pia tungependa kufahamu ndoa. Unasema kwamba mnakaribia kuingia kwenye ndoa. Hivi unaweza kutuambia kidogo ndoa ni nini ambavyo kulingana na ambavyo unaifahamu wewe?
Jamani, lakini haitakuwa ndoa ya kanisani bana.
Okay. Okay.
Yeah, tutafanyia sherehe yetu center. Kwa hiyo sio kama ndoa zingine unakuta msikitini au kanisani hamna.
Okay.
Yeah, ni wasanii tu.
Pia hata kisanii pia kuna vifungo ambavyo vinafunga ndoa, tungependa tutajie navyo.
Ah, wewe vigumu bana. Unajua mimi sijawahi kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo tutafundisha huko huko.
Basi watawafundisha huko huko.
Yeah.
Kwa tulipenda utoe neno moja kwa Vanny Boy ambaye ni mke wako ambaye unakaribia kuingia naye kwenye mahusiano au kwenye ndoa.
Nampenda sana tu.
Okay.
Yeah.
Okay. Twende kwenye hapo hakuna. Okay. Hivi upendo ni nini?
Jamani naye mnoko bana. Ah, tuishi tu hapa.
Okay, kwa kumalizia malizia tungependa uambie mashabiki wa TWM na mashabiki ambao wanakutazama kwa muda huu kulingana na kitu hicho, labda na ndoa yenu hiyo ambayo mnakaribia kuifanya siku hizi mbili tatu hapa, ningependa utoe hotuba kidogo au ushuhuda kidogo kulingana na ndoa yenu.
Mimi nawapenda sana tu na pia zingatie tu kumsaidia Rayvanny na pia zawadi zisikose jamani.
Okay.
Hey.
Kwa kikubwa azingatie zawadi au vipi?
Yeah.
Okay, na kwenye mic nilikuwepo mimi hapo Omar Mustafa, nyuma ya kamera akiwepo Mr. Nika, maana tulikuwa na mke mtarajiwa wa Vanny Boy na kuna mambo mengi ambayo tumeongelea hapa kuhusiana na mahusiano yao, na hivi karibuni wanakaribia kuingia kwenye ndoa. Kwenye mic ni mimi hapo Omar Mustafa.